Mimi ukikosa ninapiga simu ninapata yuko, sijui nianzie wapi nimalizie wapi.
Mama. Tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia kwanza.
Watoto wangu watasomaje?
Kwanza.
Watoto wangu watasomaje?
Tulia. Tulia kwanza.
Pesa zangu zimezama.
Kila kitu.
Alichukua everything, sikubaki na chochote, everything alichukua kabisa.
Hmm? Alichukua kila kitu. Mm.
Eh.
Sasa ndio naona mzee ameshafika.
Mjukuu wangu BonVee, yule mwanadada ambaye ni first born wa Nancy amefungiwa madawa.
Na mzee. Na mzee. Unasikia amefungiwa madawa mtoto wako.
Mtoto wangu, ai, nisaidie mzee.
Mambo vipi, mambo vipi watu wangu, mambo vipi? It's a big again Bonvee. Welcome back again into my YouTube channel with my good fans, my good fans. Nawapenda sana kama BonVee na team BonVee yote mzima nawapenda. Na kuna baadhi ya wale mafani walikuwa nasema BonVee, BonVee saidia Nancy, saidia Nancy. Bado unaona mzee alishuka. By this sijaona mzee akishuka for the first time kusaidia mtu hivi venye alishukia Nancy, which means mzee alisikia kilio yake Nancy venye Nancy alishuka kutoka airport. Wale wenye tuko kutoka airport mpaka mahali tumefika na wapiga up sana, na wale mnasema Nancy apate justice. Nancy lazima atapata justice. So niko hapa na Nancy, siazungumze kidogo tafadhali, msikie maoni yake pia kutoka kwake, tukiwa na imani mzee atamsaidia. Mambo Nancy, unaendeleaje?
Poa sana, naendelea poa.
Mm.
Ninashukuru sana kwa ile kazi mzee alifanya.
Mm.
Naona ni kama nitaenda kufanikiwa, pesa zangu zinakuja kurudi. Niko na matumaini zitarudi kabisa kabisa.
Uko na matumaini? Amen, amen. Unajua ndio nilikuwa nakwambia wakati ulikuwa unalia unalia unasema BonVee nitafanya nini, nitafanya nini. Si unaonanga venye mzee Koka anafanya kazi?
Mzee Koko naona amefanya kazi, niko na matumai kabisa pesa zangu zinakuja kurudi BonVee.
Mm. Mm.
Tashukuru, nimeshukuru na nitashukuru kabisa.
Mm.
Ndiyo BonVee mwanangu.
Mm. Lakini nao mzee akishuka kama atakurudishia vitu zako na naomba tu unaona juu mzee, unajua mzee hajaishukia watu venye alikushukia. Mzee anakuanga na kawia ndiye akuja kushuka, lakini wewe alikushukia.
Ndio.
Kumaanisha mzee alisikia kilio yako.
Ndio, Mungu alipitia ndani.
Mm, mm,
Amen, amen. Mungu alipitia ndani.
mm, mm, mm.
Nitafanikiwa. BonVee mwanangu, nitakushukuru sana.
Okay, haina shida. Mzee atakusaidia ile kitu yenye tuko hapa, at least ukipata pesa, kama mzee anaweza rudisha hiyo pesa na hiyo mali yako, bora uende nyumbani ukaone watoto.
Asante. Asante sana. Ndio. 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 Ndio, nitafurahi sana. Nitafurahi, nitafurahi BonVee mwanangu.
Mm? Unaona venye umekaa hapa kwa mzee, unajua hapa kwa mzee lazima ukae venye alikwambia usiende nyumbani, maana hakuna kitu ungepelekea watoto.
Nitafurahi. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ukae hapa at least upate kakitu ndio upeleke watoto.
Ndio. Ndio, asante, asante, nitashukuru.
Mm. So guys, manzee venye Nancy alikuja, venye alirandi hivi watu, kila mtu alimkataa. So mzee akamwambia tubaki huku, abaki huku amshughulikie, apate kila kitu, alafu ndio aweze kuenda nyumbani kuona mtoto. Juu huyo jamaa alichukua kila kitu, si alichukua kila kitu?
Alichukua everything.
Hmm?
Sikubaki na chochote, everything.
Alichukua kila kitu.
Alichukua kabisa.
Mm.
Eh.
Okay, by the way, manze, kama uko hapo juu unanitazama, kama uko hapo unanitazama, unatumia mwanaume pesa, ati unaambia mwanaume wamekufungulia akaunti na unamtumia pesa hapo. Chunga usikuche kulia. Mimi nimepata cases mingi, ukifika pale airport mambo inakuwa ni ngumu, unaambia mtu akukujia, mtu anakosa kukukujia. Na wale mwenye mko na mapenzi online jameni, mbona upatane na mtu online na uanze kumtrust? Kama Nancy unaona huku mimi amekuwa akinikaza BonVee, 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 BonVee. So wacha tuombe, let's hope mambo itakuwa mzuri. Tuongojee mzee. Naomba tu mzee atushukie. Mzee pia wewe kama uko na shida hapo nje usitulie. Unaongojea nini? We unashinda hapo tu umejificha nyuma ya tent na ndiye uko na shida. Mzee ako hapa. Mzee ako hapa na mimi naomba, niko na imani. Niko na hope atasaidia Nancy. Nancy niko na imani.
Amen.
Niko na imani mzee atakusaidia.
Amen. Amen. Amen.
Wacha tuombe mzee ashuke.
Amen. Amen.
Mzee ashuke, akishashuka at least ndio tuone venye mambo yako itakuwa.
Amen. Amen.
Wacha tuongojee mzee ashuke. Sasa ndio Naona mzee ameshafika.
Mjukuu wangu BonVee.
Naam mzee.
Mjukuu wangu BonVee.
Naam mzee.
Nimewasili.
Asanti sana mzee.
Nimewasili.
Asanti sana.
Naona kazi yako ni nzuri.
Asanti.
Nilikuamuru usijaribu kuachilia Nancy aende mahali popote.
Naam mzee.
Na naona umefanya nilivyokuambia ufanye.
Mzee nimefanya hivyo.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kazi unayoifanya ni nzuri.
Asanti.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Tutaweza kumsaidia Nancy.
Unasikia? Amen. Unasikia?
Amen.
Songa hapa.
Amen. Amen.
Songa hapa Nancy.
Amen.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Napenda imani aliyonayo Nancy.
Amen. Nasikia
Nancy ana imani sana.
Naam mzee.
Kuna imani mzee. Kuna imani kabisa.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kuna mwanadada kwa jina Josephine.
Josephine.
Josephine ni mwanadada aliyo sehemu ya Canada.
Naam.
Yule mwanadada anateseka.
Naam mzee.
Yule mwanadada anapitia shida.
Naam mzee.
Yule mwanadada amefungwa kutoka humu Kenya.
We, mzee msaidie.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Unajua nani aliyemfunga?
Hapana mzee.
Ndugu zake. Ndugu watoka nitoke.
Ndugu watoka nitoke.
Ndugu zake ndio waliomfunga.
Watumbo moja. Mzee msaidie.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Nitaweza kumsaidia.
Amen.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kuna mwanadada mwingine kwa jina Teresa.
Teresa.
Teresa ako katika maeneo ya Marekani.
Marekani, USA.
USA.
Naam mzee.
Yule mwanadada pia anapitia shida.
Wewe mzee msaidie.
Yule mwanadada amelaghaiwa pesa kwa watu ambao wanamwambia wanataka kumbaia mashamba.
Washindwe.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Nitaweza kumsaidia.
Naam mzee.
Nitaweza kumsaidia kwa sababu yule ni fani wako mkubwa.
Mzee msaidie.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Nitaweza kumsaidia.
Naam mzee msaidie.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Nimeona mwanadada Nancy ameyapitia magumu katika umri wake, anayoyapitia afai kuyapitia.
Naam mzee. Naam mzee.
Nisaidie mzee.
BonVee mjukuu wangu.
Nisaidie.
Naam mzee.
Nitaweza kumsaidia.
Msaidie mzee.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Wakati uliopita nilimueleza kilichomaliza bwanake.
Naam mzee.
Nisaidie mzee, nisaidie.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Mpaka wakati huu familia ya bwanake inamsingizia mpaka wakati huu.
Naam. We.
Wo lo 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 lo.
Mzee msaidie.
Nisaidie mzee.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kitu nitakachokifanya cha kwanza ni kufungua macho familia ya bwana ya Nancy.
Naam mzee.
Nisaidie mzee, nisaidie.
Wafungue mzee.
Nisaidie.
Nitawafungua macho ili waweze kuona waliohusika katika mauaji ya bwana ya Nancy.
Naam mzee. Naam mzee.
Nisaidie mzee.
Wewe.
Ambaye alikuwa anaitwa John.
Wewe. Naam. Naona mpaka najua bwanako jina.
Nisaidie mzee.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Bwana ya Nancy aliuawa kwa kuwekewa sumu kwenye chakula.
Wa.
Mungu wangu we.
Na chakula ile ililetwa na ndugu ambaye ni ndugu mkubwa wa
Naam mzee.
Nisaidie.
bwana John ambaye ni bwana wa Nancy.
Naam mzee.
Nisaidie mzee.
Wa.
Nisaidie.
Naam.
Nisaidie.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Bwana ya Nancy alikuwa dereva wa lori zinazotoka
Wewe, ni kweli venye mzee
Alikuwa dereva.
Mombasa mpaka Malava.
Alikuwa dereva.
alikuwa dereva?
Alikuwa dereva.
Wa.
Ndio.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kwa mafanikio aliyokuwa nayo, kwa sababu alikuwa bwana mchapakazi,
Naam mzee. Naam mzee.
wenzake ambao ni ndugu zake walisikia wivu
Ah, la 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 la.
kwa sababu hawangeweza kutimiza alichokuwa ametimiza.
Naam. Naam mzee.
Bwana John hakuwa na wivu na kinyongo na ndugu zake.
Wa.
Alisaidia ndugu zake kulipa karo ya wanafunzi wa ndugu zake, lakini kwa sababu wanadamu ni wanyama, waliweza kumwangamiza John.
Naam mzee. Naam mzee. Ashindwe.
Shida pepo.
BonVee mjukuu wangu.
Naam mzee.
Lakini wakati huu yale ambayo aliweza kuacha
Naam.
Naam mzee.
Ile mali ambayo Bwana John aliweza kuacha, ambao kwa wakati huu kumebakia tu shamba ekari 3.
Naam mzee. Naam. Naam.
Nitaweza kufungua familia macho waweze kuona waliowatekeleza ndugu zake na waweze kurejesha Nancy nyumbani.
Naam mzee. Naam mzee.
Nisaidie, saidie mzee.
Mzee mrudishe nyumbani. Unasikia?
Saidie.
Amen. Amen mzee.
Bwana mjukuu wangu, kwa nguvu ninazo nitaweza kumrejesha.
Naam mzee. Naam mzee. Amen.
Nitaweza kumrejesha katika ndoa.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Ijapokuwa Bwana aliweza kufariki, lakini utapata boma.
Naam mzee. Amen.
Amen. Amen. In Jesus name. Amen. Amen.
Bwana mjukuu wangu,
Amen. Amen.
Naam, naam mzee.
katika maeneo ya Saudia kuna mwanadada kwa jina Nelly.
Naam. Naam.
Nelly ana mwanaume ambaye anamdanganya wakati huu.
Mary, unasikia mzee anasema Mary kutoka Saudi Arabia, unasikia uko na mwanaume mwenye anakudanganya.
Bwana mjukuu wangu,
Naam mzee.
nikushangaze.
Shangaza mzee.
Mwanadada Nelly leo saa 12 jioni ataweza kutaka kumtumia ndugu ambaye anaitwa Jones
Naam mzee. Naam.
takriban 120,000.
Wa. Naam mzee.
Na pesa hizo atapata kulaghaiwa.
Unasikia unataka kutuma pesa na unataka kulaghaiwa pesa.
Pepo shindwe.
Bonvie mjukuu wangu, lakini siwezi kuruhusu jambo hilo.
Naam mzee. Naam mzee.
Nitaweza kuingilia kati na kumsaidia.
Amen, amen, amen mzee.
Saidia, saidia, saidia mzee.
Bonvie mjukuu wangu, yule bwana ameweza kumshikia madawa.
Naam mzee.
Oh, oh, oh.
Ashindwe.
Ndio maana anaweza kutuma pesa yoyote wakati wowote Bwana Jones anapotaka.
Naam mzee. Naam. Naam.
Bonvie mjukuu wangu, na waonya wanadada ambao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali, katika maeneo ya Canada, maeneo ya Marekani, maeneo ya UK, maeneo ya Saudi Arabia.
Naam mzee. Naam mzee. Naam. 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 Naam mzee.
Na waonya wanaume ambao mnapatana nao katika mitandao watawalaghai.
Naam mzee. Naam. Umesikia venye mzee anasema?
Tusaidie, tusaidie, tusaidie.
Mzee
Wengine wenu already wamefungwa.
Tusaidie, tusaidie mzee,
Wamefungwa.
Na waweze kukutafuta Bonvie.
tusaidie.
Naam mzee.
Waweze kukutafuta ili waweze kusaidika.
Naam mzee.
Bonvie mjukuu wangu, nitaweza kuwasaidia wote.
Naam mzee. Amen.
Saidia, saidia mzee, saidia.
Bonvie mjukuu wangu, msichana mkubwa wa Nancy ambaye ni first born.
Naam mzee. Naam. Naam. Sikia, tulia kwanza, usikie mzee anasema nini.
Namwambie Nancy atulie.
Mazi mzee anasema utulie.
Nilikusaidia na nitakusaidia.
Nisaidie mzee.
Nilikufungua macho na nitaendelea kukufungua.
Nisaidie mzee.
Bonvie mjukuu wangu, yule mwanadada ambaye ni first born wa Nancy amefungiwa madawa.
Naam mzee. Naam mzee. Unasikia amefungiwa madawa mtoto wako.
Mtoto wangu. Ai, nisaidie mzee. Nisaidie.
Bonvie mjukuu wangu, yule mwanadada ni mwerevu katika masomo.
Naam mzee.
Saidia, saidia mzee.
Na ana nyota ya kuwa
Naam mzee.
Saidie,
daktari
Naam mzee.
nisaidie.
atakapokuwa mkubwa.
Naam mzee.
Lakini kuna watu ambao wakati huu wameona nyota hiyo
Saidia.
Wewe mzee msaidie.
Saidia mzee.
na wakaweza kuiteka.
Naam mzee.
Saidia.
Bonvie mjukuu wangu, nitaweza kuirejesha.
Naam mzee. Irejeshe.
Saidia mzee.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
napoona
Naam mzee.
kuna Nancy anapigiwa simu asiweze kupokea,
Aziweza kupokea simu.
asiweze kupokea,
Unasikia?
Nimesikia mzee.
inaingia kwa wakati wowote, usiweze kupokea.
Haya, unasikia? Hey. Maajabu.
Nimesikia mzee.
Guy, unaona mzee anafanya miujiza mpaka simu mzee ameanza kusema hivyo, amemfungua na simu zimeanza kupigwa.
Amen. Amen.
Bonvie mjukuu wangu, hao ni waganga ambao wanatumika na mabwana katika maeneo ambapo walikuwa wameolewa.
Naam mzee. We.
Wanaona Nancy amefunguliwa macho na wanataka kumfunga tena,
Naam mzee. Washindwe.
Shindwe pepo
lakini hawawezi.
Washindwe.
katika jina la Yesu.
Washindwe.
Bonvie mjukuu wangu, nilikuwa naongelelea mambo kuhusu mwanadada ambaye ni firstborn wa Nancy.
Naam mzee. Naam mzee.
Wiki ijao
Naam.
MP ambaye ni mbunge, mwanabunge wa bunge la anapotoka Nancy.
Naam mzee.
Ataweza kupita maeneo ambapo yule mwanadada hapo.
Amen.
Ataweza kujitolea kumtolea karo
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
mpaka chuo kikuu.
In Jesus' name.
Amen. Amen mzee.
Amen. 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 Amen.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Na nitaweza kuhakikisha yule mwanadada amerejeshewa nyota yake.
Naam, amen.
Amen.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kuna mwanadada mwingine katika maeneo ya Germany.
Naam mzee. Naam.
Yule mwanadada anaitwa Alice.
Naam mzee.
Alice ana pesa sana.
Naam.
Na ni mwanadada ambaye ana roho nzuri.
Naam mzee.
Katika anapotoka.
Naam mzee.
Ameweza kuwasaidia.
Naam mzee.
Kuwasomeshea.
Naam.
Ndugu zake watoto wao.
Naam mzee.
Ila jambo hilo aliwafurahishi sana.
Oh.
Mwanadada yule
Naam.
anatumia pesa mingi.
Naam mzee.
Lakini kwake pesa haimsaidii.
We.
Saidia mzee.
Mzee msaidie.
Mwezi uliopita aliweza kuragaiwa milioni 2.
Naam mzee. Wa. Naam, naam.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Wakati wote huwa nawaambia wakutafute ili tuweze kuwasaidia.
Naam mzee. Naam. Amen.
Lakini wanapuuza.
Naam mzee.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Mwanadada naye mzungumzia wakati huu.
Naam.
Ni shabiki wako mkuu.
Naam mzee.
Lakini alipuuza maneno yako.
Naam mzee.
Umewapatia nambari?
Nimewapa.
Umewapatia nambari?
Nimewapa mzee.
Wapatie nambari wakutafute.
Naam mzee.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Kuna mafuta ambayo nilikupa.
Naam mzee.
Wamekuja kutafuta ili uweze kuwapa.
Ndio wanakuja.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Wakutafute ili uweze kuwasaidia.
Naam mzee.
Mafuta hayo yataweza kufungua nyororo zote ambazo wamefungwa.
Amen. Amen.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Leo tutaweza kumsaidia mwanadada Nancy.
Leo tutamsaidia.
Amen.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Najua unashangaa mbona nilishuka mapema.
Naam, ndio nilishtuka, nilishangaa na hujaishuka mapema mzee.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Ukiangalia mwanadada Nancy afya yake sio nzuri.
Naam.
Kwa hayo sitaki apate na mtu wa kumvuruga, kwa maana hana hizo nguvu kwa wakati huu.
Naam. Naam mzee.
Nimeweza kumfungua.
Naam mzee.
Na nguvu zake za mwili zitarejea pole pole.
Naam. Naam. Amen. Amen.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Tunaona ni mwanadada ambaye amekula chumvi.
Naam mzee.
Kwa hivyo singetaka ateseke sana.
Naam mzee, amen.
Nitaweza kuharakisha usaidizi wake.
Mzee msaidie.
Haki yake inashuka wakati huu.
Amen.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Naomba uweze kuongelesha na kuwapatia nambari.
Naam.
Wale ambao ni mashabiki wako wakubwa katika maeneo yote.
Naam mzee. Naam mzee.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Umewapa nambari?
Nimewapa.
Uwape nambari na ukutafute.
Naam mzee.
Naona watu wengine wengi ambao wanasumbuka.
Naam mzee.
Kwa sababu wanapuuza maneno yako.
Naam mzee.
Kupitia kwangu.
Naam mzee.
Waweze kukutafuta.
Amen.
Ili tuweze kusuluhisha shida ambazo wameweza kufungiwa.
Amen.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Si unajua nina nguvu?
Una nguvu, niko na imani.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Si tumesaidia watu wengi?
Naam mzee.
Na tutazidi kuwasaidia.
Wasaidie.
Naam mzee.
Na tutazidi kuwasaidia.
Naam mzee.
Wasaidie mzee.
BonVie mjukuu wangu.
Naam mzee.
Naona mwanadada ambaye ni wifi.
Naam.
Wifi ni dada wa bwana ambapo Nancy alikuwa ameolewa.
Naam mzee. Wa. Unasikia Nancy?
Wa?
Wifi huyo ataweza kufunga safari leo.
Naam mzee.
Ataelekea moja kwa moja mpaka nyumbani kwa kina Nancy.
We, unasikia Nancy?
Kwa?
Ataweza kubeba zawadi kadhaa
Naam mzee.
na kumwachia mamake Nancy.
Amen.
Amen.
Kuna zawadi zingine ataweza kusema apewe Nancy.
Naam mzee.
Amen.
Amen.
Na kwa kuwa
Naam.
usiku wa leo atalala sehemu hiyo,
Naam mzee. Naam mzee.
Amen.
ataweza kufunga vitu kadhaa na kuchimbia vitu kadhaa katika shamba na katika milango.
Ashindwe.
Ushindwe pepo.
Ashindwe.
Shindwe katika jina la Yesu.
Mzee mfunge.
Shindwe.
BonVee mjukuu wangu
Naam mzee.
atafika ndio,
Naam mzee.
lakini kinachompeleka mle hakiwezi kutimia.
Naam mzee. Naam.
Nancy, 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 utakapoenda pale ile sehemu ambayo wifi wako atapewa atumike kama malazi, zile vitu zote ukifika nyumbani uchome, kwa sababu naona ametumia madawa na yaliyochanganyishwa na damu
Naam mzee. Naam mzee. Ndio. Nitachoma mzee. Nitachoma mzee.
na chifu ya kinyonga.
Wo, nakula gaki.
Ataweza kumwagilia katika malazi hayo. Utakapoenda utayatoa nje na kuyachoma.
Nitatoa mzee.